Kwa nafasi mlionipa ni nafasi kubwa sana. Kwa hiyo mimi ningeweza kusema kwamba CCM imetutengeneza vijana, lakini CCM pia inatulinda vijana na CCM inatuelekeza vijana wapi tunatakiwa kuenda. Kwa maisha ya mtaani ni magumu sana, na maisha ya mtaani yana vishawishi vingi sana. Miongoni mwa vishawishi kama hivyo, sasa hivi kuna hali imetokezea huko mtaani ya mapenzi ya jinsia moja. Tujitahidi sana kukaa mbali na hili jambo, kwa sababu Mungu amekemea mara nyingi sana, na ni sehemu ambayo haihitaji hata kuisikia na hakuna.
2024 2025 ni miaka ya kimkakati kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi. 2024 tunaenda kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa na 2025 tunaenda kuingia kwenye uchaguzi wa serikali kuu. Ndugu zangu, nikuombeni sana, itakapotangazwa, itakapofika muda sahihi, twendeni tukagombee kwenye nafasi zote za kiuongozi. Tujipige makofi tafadhali.
Hali ya kisiasa katika vyuo vyetu ni nzuri kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinashika hatamu, lakini pia kwa afya ya siasa ya uchaguzi, yaani kuelekea chaguzi za serikali za mitaa 2024 pamoja na uchaguzi mkuu 2025. Sisi kama idara tunashauri ipo sababu ya kuongeza nguvu katika siasa zetu za vyuo, hata siasa za uchaguzi. Fanikiwa kuhudumia wanachuo kwa huduma ya mikopo ya elimu ya juu. Tunashirikiana vizuri na idara ya wanafunzi upande wa serikali TAHLISO. Tunawasaidia wenzetu kupata mikopo pale wanapomaliza ngazi zao za elimu. Lakini pia tumefanikiwa kufanya hamasa ya uwashaji wa Mwenge wa Uhuru kitaifa wa mwaka 2023. Sisi vyuo na vyuo vikuu tulipewa hamasa. Hamasa ile ilionekana pale ni hamasa ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao sisi vyuo na vyuo vikuu ni watu.